Napenda niwapongeze wote. Mwaka 2021 haukuwa mwaka mrahisi. Kila wakati tuna raise the bar. Huwa kwa kawaida haturudi nyuma. Kila mwaka challenge mpya zinakuwepo. Na ndizo ambazo zinatufanya tuwe bora kila wakati au tufikirie zaidi katikati yetu na pia kwa niaba ya wateja ambao tunawahudumia, lakini pia kwa niaba ya Watanzania ambao ndio wamiliki wa shirika hili. Kwa hiyo niwapongeze sana wote kwamba mwaka huu tumeenda sambamba, tumeenda sawa pamoja. Kuna viunzi vingi tumeruka pamoja, kuna changamoto nyingi ambazo tumeruka pamoja au tumepambana pamoja, tumeshikamana, lakini pia kwa mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata. Kila mwaka umekuwa na ni mwaka bora zaidi kuliko mwaka uliopita, na namshukuru Mungu kwa neema zake, kwa sababu bila yeye sisi tusingefanikiwa katika hatua yoyote. Pia napenda niwapongeze wengine wote ambao hawapo hapa kwa sababu tunaifanya hii shughuli makao makuu, lakini pia kuna wenzetu ambao wako branches. Kwa hiyo wakati tunaendelea ku celebrate pia tuwakumbuke na wao hata kimawazo na kwenye mioyo yetu kwamba wapo pamoja na sisi ili tusherehekee nao pamoja na tufurahi nao pamoja. Kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza mwaka mzima na mengi ambayo pia tumeendelea kuyafanya, mabadiliko mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika, na katikati ya mabadiliko huwa kwa nature ya binadamu huwa hatupendi sana kutoka katika hali ambayo tumeizoea. Lakini mabadiliko huwa ni sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Wote tukikumbuka tukiwa miaka 10, wadada miaka 15, 20, 18, namna ambavyo unabadilika tu naturally, whether unataka au hutaki, mwili nao unabadilika. Pia kwa wanaume mwili nao unabadilika naturally. Sasa namna gani ambavyo tunajiandaa kwa mabadiliko mbalimbali, hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo nashukuru kwamba kwa sehemu kubwa tumekuwa sehemu ya hayo mabadiliko, lakini pia tumekuwa sehemu ya kuyakubali na kuyafanyia kazi hayo mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yote ambayo yana nia njema yatatufikisha sehemu ambayo tunastahili kuwepo. NIC ni kampuni kubwa sana ya bima Tanzania. Ni kampuni kubwa sana ya bima Tanzania. Hakuna kampuni ambayo unaweza kuifananisha na NIC. Na hicho lazima kiingie ndani ya mioyo yetu wote na katika mindset zetu wote kwamba uniqueness ya NIC, lakini pia sababu ya existence ya NIC hauwezi ukaipata kwenye kampuni nyingine yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo ilianzishwa kwa madhumuni maalum na kwa ajili ya kuwaserve Watanzania. Kwa hiyo zile motives za kuianzisha NIC na position yetu katika jamii lazima itufanye sasa tuwe proud of who we are and what we stand for. Lakini at the same time tusisahau kuwa humble. Pamoja na kuwa proud, tusisahau kuwa humble. Na humility iwe sehemu ya maisha yetu na sehemu ya kuwahudumia wateja, lakini iwe sehemu ya competition ambayo tunakuwa nayo pamoja na makampuni mengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kila wakati tunaona mkono wake, tunaziona nguvu zake, tunaona upendo wake na tunaona neema zake. Na katika kila hatua ambayo tunakwenda na kila mwaka ambao tunakwenda, mwaka of course kama siku 3-4 zilizopita nilikuwa naangalia hesabu zetu kutokea mwaka 2012 kwa maana ya biashara ambayo tunaandikisha. Kuanzia mwaka 2012 ni mwaka mmoja tu ndio ambao tulienda chini zaidi ya mwaka mwingine uliopita. Kwa hiyo tumekuwa consistent katika ukuaji wetu wa biashara. Lakini kwa miaka mitatu iliyopita pia tumekuwa consistent pia katika upatikanaji wa faida ambayo ndio msingi wa kuhakikisha kwamba shirika linaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona mageuzi mbalimbali, tunaona matokeo mbalimbali. Kwa hiyo mwaka huu wa 2021 nao umekuwa ni mwaka mzuri ambao umekuwa na matokeo mazuri, lakini pia umekuwa na dynamics nyingi ambazo zinahitaji pia sisi tuendelee kubadilika na tuendelee kuadapt kwenye new challenges, kwa sababu kila mwaka na kila wakati challenge mpya zinakuja. Kwa hiyo namna gani ambavyo tunajiandaa, namna gani ambavyo tunakuwa agile enough kuhakikisha kwamba mabadiliko yote ambayo yanakuwepo katika soko, sisi tunakuwa ni sehemu ya hayo mabadiliko, lakini pia tunakuwa chachu ya hayo mabadiliko na driver wa hayo mabadiliko, kwa sababu bila NIC soko la bima Tanzania haliwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima tujue nafasi yetu na lazima tuonyeshe uwezo wetu katika kuwahudumia Watanzania, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa strategic enabler wa government plans. Strategic enabler wa government plans. Kwa sababu kwenye upande wa maeneo ya risk management na insurance, NIC ndio advisor wa serikali, kwa maana ndiye mtoto pekee wa serikali. Kwa hiyo tuendelee kujifunza zaidi, tuendelee kushirikiana zaidi, tuendelee kuheshimiana zaidi. Lakini tunapofunga mwaka 2021, tukumbuke kwamba yote ambayo yamefanyika mwaka 2021 yamekuwa historia. Tunafungua chapter nyingine mpya ya 2022 ambayo inahitaji thinking mpya, inahitaji utendaji mpya, inahitaji ufanyaji kazi uliotukuka, lakini pia mindset mpya. Kwa hiyo tusiende na mafanikio ambayo tumeyapata miaka iliyopita au mwaka uliopita au mwaka huu tukaenda nayo miaka ijayo au tukaenda nayo mwaka 2021, 22. Matokeo tunayoyapata ni platform ya kujenga matokeo yajayo. Na tunasema kama wave ya 2021 ilikuwa strong, manake 2022 it has to be stronger. The next wave lazima iwe stronger kama kuliko iliyopita. Kwa hiyo na sisi tuwe kama ingawa sio jambo zuri na hatufurahii ugonjwa, lakini tumeona kwa mfano kirusi cha corona kinavyobadilika. Kila kinachokuja kinakuwa kikali kuliko kilichopita. Sasa sisi tunatakiwa tuwe wabunifu kuliko wa mwaka uliopita. Tufikirie zaidi kuliko mwaka uliopita. Tufanye kazi zaidi kuliko mwaka uliopita. Sawa jamani? Lakini katika soko pia tuwe hatari kwenye utafutaji wa masoko zaidi ya mwaka uliopita. Sawa jamani? Lakini pia wateja wetu wafurahi kuliko mwaka uliopita. Na katika kila shughuli zetu tunazofanya, hakikisha mteja yuko katikati ya vitu tunavyofanya. Na naomba katika mazungumzo yote ambayo tunakuwa tunayafanya, acha kiti kimoja kwa ajili ya mteja. Chukulia kwamba mteja yuko hapo anawasikiliza mipango mnayopanga, bidhaa ambazo tunazitengeneza, vitu ambavyo tunavifikiria kuvifanya, mteja anavisikiliza. Je, ni vitu ambavyo vitamuexcite kwamba the future is bright? Je, ni vitu ambavyo vitamfurahisha kwamba NIC ndio choice yangu ya kufanya insurance? Na tunaposema sisi ndio bima, maanake Show it on the ground. We have to show it in our behavior, in our thinking, in our doing. Sawa jamani. Kwa mimi nawatakia mwaka Christmas njema na mwaka mpya mwema, na Mungu akasimame katikati yetu, akajifunue katikati yetu na akajitukuze katikati yetu na kuonyesha kwamba kila tunachokifanya kina mkono wa Mungu, na katika mkono wa Mungu hakuna kushindwa. Lazima tufanikiwe na tutafanikiwa. Nawashukuru sana. Asante sana.